Very well in. Thank you very much, Tobias Chanji, for that particular update. But at the same time, our correspondent Hezron Kimari has equally engaged residents in Taita Taveta County, where he sought their views on the Kenya Kwanza administration scorecard. Let's listen in to the voices from Voi.
Ruto alipochukua hii nchi alituambia ni hustler, atashukisha maisha. Inakuwaje mpaka sasa maisha yanazidi kwenda juu? Swali lingine mimi nazidi kuuliza, wale mama mboga, wale mahustler, wale bodaboda walikuwa wanaambiwa watamshwa maisha bottom up. Hiyo bottom up iko wapi? Mbona bado hawa watu naona wako maisha yale yale wanazidi kuteseka? Na Ruto kenye mimi namuomba, kama angekuwa anapenda wananchi kwa sahihi, angejiuzulu aondoke hiyo serikali.
Hii serikali kwa hii miaka 2 hatuoni kitu chochote ambacho kinatufaa sisi kama wananchi. Ukiangalia hali ya maisha imekuwa chini zaidi ya wakati ama nyakati zote zilizotangulia. Tukiangalia kina mama, vijana, yale mateso ambayo wanayopitia, zile ghadhabu wanazozipata, kusema kweli ni masikitiko makubwa sana.
Kile anachotarajia kufanya hakingewezekana kwa urahisi kwa sababu ya mvutano wa kisiasa kuanzia tangu baada ya general election. Ni mvutano, maandamano na shida za upande hii na pande hii. Mambo ya kuandamana mpaka sasa bado yanaendelea. Haya yote yanaletwa na siasa, lakini president mwenyewe hajapatiwa nafasi ya kufanya maendeleo yake, malengo ya kutimiza malengo yake vile ambavyo aliweka kwa wakati wa kampeni.
Matumizi ya rasilimali, matumizi ya fedha ama ukusanyaji wa fedha za serikali ya Kenya, ushuru hautekelezwi kulingana na vile inavyotakiwa. Hatuoni maendeleo, bali tunaona magari makubwa makubwa na watu wakinunua mashamba na wakijenga manyumba yao, na wakisemekana kwamba mara nyingi akaunti nyingi zinafunguliwa nchi za nje na uchumi huo huo unatumika kutoka Kenya, ambapo hatuoni kwa nini EACC haifanyi kazi yake kikamilifu, DCI hafanyi kazi yake kikamilifu, Auditor General akifanya mahesabu yake, akieleza vile nchi imeporwa na vile matumizi yametumika mabaya, asasi za kisheria hasa za utekelezaji wa jinai na nini haifuatilizwi, na tunashindwa kwa nini watu wanaachwa uhuru namna hiyo, kama ambaye huo ushuru ni wao. Na inatakiwa EACC wafanye kazi yao